Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameshinda wenyekiti Chadema Taifa kwa kishindo, akimshinda mgombea mwenza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliyekuwa akitetea nafasi hiyo. Freeman Mbowe amethibitisha kwa kumpongeza kupitia ukurasa wake wa X akiandika, "Nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi Januari 22 mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kuaminiwa na kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu." Mheshimiwa Freeman Mbowe amempongeza Tundu Antipas Lissu kwa ushindi mzito aliyoupata. Wadau na wanaharakati wamempongeza Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kukubali kushindwa, ambapo Labela anasema hongera sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kuonesha ukomavu wa kisiasa na kuheshimu matokeo ya uchaguzi. Kitendo chako cha kukubali matokeo ni somo kubwa la demokrasia na mshikamano. Umeacha alama kubwa ya uongozi wa hekima na uvumilivu. Historia itakukumbuka daima kwa mchango wako wa kipekee kwa chama na taifa. Wewe ni mwanademokrasia wa kweli, historia itakukumbuka milele. Sema wale vijana wenye tamaa za fedha, nyama na pombe za bure walitaka kukupotosha kwa makusudi kwa ubinafsi wao. Sasa utatulia na hela zako zitakuwa salama, maana wapambe watapungua. John Heche anasema asante sana mwenyekiti, umetujenga na kutulea, umeonyesha demokrasia kwa kuongoza timu kusimamia uchaguzi wa wazi, huru na haki. Historia ya Tanzania itakukumbuka kama mtu uliojenga demokrasia na kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi na chama chetu. Mdude anasema tunakushukuru sana Musa, umefanya kazi kubwa sana kututoa Misri mpaka hapa, ubarikiwe sana.